Mwanadada Official Zuchu ameshushiwa kichambo, yani naambiwa ni kichambo haswa, wala sio kile cha kukitafuta. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu kuweza kuongea yale ya kwake ya moyoni. Ni hivi juzi tu aliweza kufanya interview yake pale Wasafi akitangaza albamu yake mpya inayoenda kwa jina la Peace and Money. Akasema pia ugomvi wake yeye na JUMALOKOLE ilikuwa ni nini haswa. Akadai kwa kusema kwamba kwa DIAMOND yeye kiukweli yeye ni king'ang'a, yani ni king'ang'anizi, hawezi kumwacha kwa chochote wala kwa lolote ambalo litaweza kutokea. Hivyo basi watu mkae kwa umakini na mtege masikio yenu vizuri haswa, yeye hawezi kumwacha DIAMOND kwa lolote, na anasema kwa DIAMOND ndo kwanza kafika. Kama kutakuwa kuna mtu mwingine ambaye anahisi yeye ndio mpenzi wa DIAMOND Platnumz, basi ajitokeze amuone, lakini anachojua yeye yuko peke yake na amemshika kikweli kweli DIAMOND Platnumz. Na ukiangalia familia ya DIAMOND Platnumz hawajawahi kumkubali Zuchu kabisa, Kwa namna moja au nyingine, yani Bi Sandra, Esma Platnumz na wengine wengi ambao wapo karibu na familia yake hawakuwahi kumkubali hata siku moja. Bana, watu wamemshushia kichambo haswa Zuchu kwa kusema kwamba amejiona yeye ni nani mpaka kuamua kuyazungumza haya yote. Shabiki yetu mmoja akatuambia kwamba yani huyu binti angejua katika wanawake waliodeti na Mondi Official yeye ni toleo la mwisho kabisa, na Simba kaamua kuweka close sababu aliona ni tishio kwake, ndio maana huyu dada hajielewi mwenyewe, kakolea ukuni. Akaweka emoji za kucheka akasema Zuchu angejielewa angekuwa mbali sana TZ, ila ndio hivyo kichwani kumejaa upwiru. Na kwa taarifa yake Mondi sasa hivi yupo bize na binti Arya, unaambiwa wanapika na kupakua, sijui yeye yuko wapi juu ya haya anapojishaua huko kwenye mitandao ya kijamii. Wenzake ndo kwanza wanakula huku vitu vizuri na wanazidi kupanga mipango yao mikubwa. Zuchu asipokuwa makini atakuja kuparalyze, kwani watamsurprise sana sana hivi. Shabiki yetu ndo ameweza kutuambia hayo, na unaambiwa bwana comment pia zilimwagika hapo, ni nyingi ni nyingi sana zikimsakama huyu mwanadada Zuchu kwa kusema amejirahisisha sana na amejiamini sana, lakini atakuja kulia bila kupigwa hivi. Mwingine akatuambia kwamba mimi nipo nimekaa pale, ngoja tuone. Mwingine akasema jamani, kajimaliza, anataka wajitokeze. Wako wapi hao wanaodai kuwa na wao ni wapenzi wa DIAMOND Platnumz, lakini ni yeye peke yake tu. Mwingine akasema kwamba anajicholesha tu Zuchu, lakini light angejua angewekeza sana kufanya kazi ya muziki na sio kujicholesha hivyo. Mwingine akasema ila Mondi usikute anajuta kutoka na huyu dada. Mwingine akasema huyu binti hajielewi, ni muoga wa maisha, anatembea na upepo wa DIAMOND kwenye kazi zake, haoni wivu kwa Nandy. Nandy ana hela, kaolewa, ana familia, yeye yuko bize kujinasibu, kung'ang'ania awala, uvivu wa kujitegemea, ndio maana anakubali kuwa awala muda wote. Mwingine akasema anajivunia huyo usanii wake, anajivunia huo usanii wake kwa DIAMOND, ndio maana anasema hivyo. Mbona Mondi mwenyewe hajawahi kutuambia? Angekuwa kama wengine muda tungeongea mengine hivi. Mwingine akasema apunguze mdomo sana Zuchu, watu wamekaa kimya. Ukiangalia katika maex ambao DIAMOND Platnumz aliwahi kudeti nao, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuwa na sura kama ya Zuchu au umbo kama la Zuchu. DIAMOND alikuwa anatoka na vimwana bwana, unaambiwa akikwambia huyu ni bebi wangu ni bebi kweli, acha huyu kikorokosho, huyu anajikuta yeye ni nani. Na kwa safari hii ameyatibua sasa, asipokuwa makini ni atalia sana sana. Mwingine akasema mama yake mwenyewe amekubali, kwa sababu tulivyokuwa tukimtambua mama yake Zuchu huyu Khadija Kopa, asingeweza kukubaliana na hichi, lakini Tunaona pia na yeye anamsupport kwa namna moja au nyingine. Maneno ni mengi sana sana sana, na Zuchu anakuambia sasa hivi ni yeye ni ana pesa sana sana. Au ndo vile kwa sababu yeye ndo anasimama kwenye lebo ya Wasafi na anaiwakilisha vema, yani ni vizuri sana kupitia hiyo kazi yake, lakini tu angeweza kujituliza, angeweza kufika mbali, na sio hicho anachokuwa anakifanya au kuwatambia watu. Ndoa hana, ukweni atawamtaki, sasa anatamba nini? Muda wote nyota inaweza ikazima na akaingia mtu mwingine. Hebana, mimi ya kwangu ni hayo, sina mengi ya kuongea. Ni wako mtangazaji Sapna Majamu, naomba tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako hapo chini, na utakuwa wa kwanza kabisa kupata chochote kile ambacho nitakuwa ninakusogezea. Mimi huyo ninakwambia bye bye. Chochote ambacho nitaweza kukipata basi nitaweza kurudi tena na kukupa ili uendelee kujua na kufurahi zaidi kama mimi ambapo ninazipata hizo. Kwa heri.